إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته فإن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake, kadhalika na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kurejesha shukran kwa mara nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii ambayo kwamba ametuafikia mimi na wewe kuweza kupiga khatawati tukatoka tulikotoka na tukaweza kujumuika katika moja ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuko katika mwezi wa Rajab na hii ndiyo Jumaa ya mwisho katika mwezi huu, na kama tunavyofahamu ya kwamba huu ni mwezi katika ile miezi ambayo kwamba kila Muislamu yatakaniwa ajiandae kwa ajili ya kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu Muislamu, umejiandaa vipi tangia ulipoingia mwezi wa Rajab na mpaka kumalizika? Kama istafadta fi Rajab, umepata faida ngapi katika mwezi wa Rajab? Ikiwa huu ni mwezi ambao kwamba kila mmoja yatakaniwa aitengeneze nafsi yake, kadhalika aitengeneze familia yake na watoto wake, kadhalika na jamii kwa umma. Ndio ulama wanasema kwamba shahru Rajab shahru ziraa, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda makulima. Kadhalika Shaaban shahru saqi ziraa, mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba mtu ananyunyilizia maji kile ambacho kwamba amekipanda katika mwezi wa Rajab. Na vipando hivi bila shaka ni al-amalu salihat. Utakapokuwa umejikita katika mwezi wa Rajab katika kusoma Qur'ani, kadhalika na kuleta adhkari, pia na kuhudhuria katika madaris na kuleta as-salatu ala nabi, basi utakapokabiliana na mwezi wa Ramadhan itakuwa moyo wako umezoea na mambo kama haya. Ikhwata al-imani wal-Islam, katika khutba yetu ya leo insha Allahu taala, ikiwa tuko katika jumaa ya mwisho wa mwezi wa Rajab, tutazungumzia asbabu ambazo kwamba zinapelekea mtu kupata riziki yake ya halali, lakini pia zinapelekea mtu kufaulu katika maisha yake ya dunia na ya kiakhera. Kuna asbabu nyingi ambazo kwamba zimetajwa na maulama, lakini kwa kuchunga wakati tutazungumzia zile ambazo kwamba zina umuhimu na zinafungamana zaidi katika mujtamaa wetu. Ikhwata al-iman wal-Islam, bila shaka kila mmoja anatamani kuishi katika maisha mazuri, pia anatamani kuishi katika nyumba nzuri, pia watoto wake anatamani awasomeshe sehemu nzuri. Lakini haya yote hayatopatikana endapo tutaacha asbabu kama hizi, tutaziacha asbabu kama hizi na tutakuwa ni wenye kuzipuuza. Na tukitaka tufaulu katika maisha yetu ya dunia na ya kiakhera, basi tulazimiane na asbabu kama hizi.
Sababu ya kwanza, ndugu watukufu wa Kiislamu, ambayo kwamba ulama wameitaja, na hii ndiyo sababu kubwa katika asbab za mtu kupata riziki ya halali, lakini pia kufaulu katika maisha yake ya kidunia na ya kiakhera. Sababu ya kwanza ni attaqwa. Ikhwata al-imani wal-Islam, kinapotajwa kilma hiki cha taqwa, sisi tunaona kwamba ni kilma cha kawaida, lakini lilasafi shadid, hiki ni kilma kikubwa sana, kilma kizito sana. Lau mtu atafungamana na kilma kama hiki, basi atapata saada katika maisha yake ya dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mtiririko wa ayat nyingi sana ambazo kwamba zinataja takwa na zinahimiza waumini juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika aya kama hizo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Angalia waadu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua juu ya mja wake kama huyu. Kwanza, yoyote ambaye kwamba atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, man hapa ni ya sharti, na siku zote sharti ikitangulia lazima mbeleni kupatikaniwe jawabu na jaza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuahidi mja kama huyu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote yule ambaye kwamba atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, basi yaj'al lahu makhraja, atampa mahala pa kutokea wakati atakapokuwa amepatwa na misukosuko ya kidunia, dhiki za kidunia, mashakili ya kidunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mja kama huyu hamwachi mtupu, bali atampa njia ambayo kwamba ataepukika na majanga kama hayo. Ikhwatal imani wal Islam, tuelewe ya kwamba takwa ndiyo ufunguo wa sisi kupata riziki zetu za halali katika hii dunia, lakini pia ndiyo njia ambayo kwamba itamfaulisha mwanadamu kuweza kufaulu katika maisha yake ya kidunia, lakini pia na maisha ya kiakhera. Ikhwatal imani wal Islam, tuelewe ya kwamba takwa ndilo vazi ambalo kwamba walikuwa wamejivisha watu waliotangulia, wakiwemo al-anbiya, kadhalika wal ashab, kadhalika wassalaf. Ndilo vazi ambalo kwamba ilikuwa wanatamba nalo, walikuwa hawatami kwa nguo nzuri, kanzu zenye kupendeza, wala suruali wala t-shirt, bali vazi lao ambalo kwamba ilikuwa wanatamba nalo mbele za watu ilikuwa ni takwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Naba kuonesha ya kwamba takwa ndiyo njia ya kufaulu kwa mwanadamu. Anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale ambao kwamba wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufuzu katika maisha ya kidunia na kiakhera ni kwa wale ambao kwamba wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal imani wal Islam. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kwanza ambayo kwamba ikiwa mimi na wewe twataka tufaulu katika maisha ya dunia na akhera, na pia twataka tupate riziki ya halali na maisha yaliyokuwa mazuri, basi tufungamane na sababu kama hii. Sababu ya pili ambayo kwamba itampelekea Muislamu kufanikiwa kimaisha katika hii dunia na kiakhera, lakini pia kupata riziki yake ya halali kwa wakati, basi ni al-istighfar. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratu Nur? Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Anapokea al-Imamu al-Qurtubi kutoka kwa Ibn Sabih, kisa maarufu, kisa cha Al-Hasan al-Basri. Siku moja alitembelewa na mtu katika nyumba yake. Mtu kama yule, lengo ambalo kwamba lilimpeleka kwenda kwa Al-Hasan al-Basri, alikuwa anaishi katika maisha duni, alikuwa maisha yake ni ya kifukara, alikuwa hana pesa, hana nyumba, hana mali, hana chochote katika mambo ya kidunia. Akaenda kwa Al-Hasan al-Basri ili kutafuta solution ya kuondokewa na matatizo kama haya. Alipofika akamuelezea, ya Imam, Ni ipi njia ambayo kwamba mimi nitaishika angalau kwa siku nipate chakula yangu? Al-Hasan al-Basri akamwambia, istaghfirullah rabbaka, istaghfirullah rabbaka. Ni ipi siri ya istighfar, ikhwata al-iman wal Islam? Mbeleni tutaona faida na siri ya istighfar. Huyu akarejea, akaenda mtu wa pili kwa Al-Hasan al-Basri. Huyu alikwenda kustaki hana mtoto. Kuanzia alipoingia ndoani, miaka imekatika, siku zimepita, lakini hakuna natija yoyote ya mtoto ambayo kwamba ameipata katika ndoa yake. Akamwelezea Al-Hasan al-Basri, ni ipi njia ambayo kwamba nitatumia ili niweze kupata mtoto? Al-Hasan al-Basri kama kawaida yake akamwambia, istaghfirullah rabbaka, taka istighfar kwa Mola wako kila wakati. Mtu kama huyu akarejea, na pale tufahamu kwamba alikuweko Ibn Sabih wakati alipokuwa anazungumzwa maneno kama yale na Al-Hasan al-Basri. Akaenda mtu wa tatu, ikhwata al-iman wal-Islam, huyo alikuwa amekwenda na mashtaka ya kuwa mazao yake yanaharibika, hakuna mvua, ukame umejaa. Amekwenda kutafuta suluhisho, angalau Mwenyezi Mungu atereishe mvua kwa siku, yale mazao yake yawe katika hali ya kuridhisha. Al-Hasan al-Basri kama kawaida akamwambia, istaghfirullah rabbaka, taka istighfari kwa Mola wako kila wakati. Ibn Sabihi yuko pale akashangaa, kwa nini huyu kila mtu anayekuja na mashtaka anamwambia istaghfirullah rabbaka? Kuna siri gani ambayo kwamba imejificha katika istighfari? Al-Hasan al-Basri anasema kumjibu Ibn Sabih na kumwambia na kuwajibu wale ambao kwamba wamekuja kutafuta njia za kutatua matatizo yao, anawaambia wallahi, mimi sisemi maneno haya kwa kinywa changu wala kwa hawa zangu, bali nafuata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba tayari ashasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wewe mwenye kutaka mtoto ni juu lako ulazimiane na istighfar, na pia wewe mwenye kutaka mali ni juu lako ulazimiane na istighfar, na wewe ambao kwamba wataka mazao yako yawe katika sehemu nzuri na yastawi kwa uweledi mkubwa, basi lazimiana na istighfar. Ikhwata al-iman wal Islam, lau tutaishika sababu kama hii, basi tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia na kiakhera. Na katika asbabu ambazo kwamba ziliwafanya wema waliotangulia kadhalika na anbiya kuokoka katika majanga mengi, basi ni istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Safat, falaula annahu kana min almusabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Angalia siri ya istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Allah Yunus alipokuwa amemezwa na tewa, hajapata makhraja na njia ya kutoka katika tumbo lile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ambapo kwamba anatekeleza waadi wake, anasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Nabii Allah Yunus alikuwa ni mtu wa kuleta istighfar, alikuwa ni mtu wa kuleta adhkar sabahan wa masaa, kila wakati maisha yake yote yeye alikuwa ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu kubwa ambayo kwamba imepelekea yeye kuokoka na kutoka katika tumbo la chewa kama yule, basi ni al-istighfar. Hii ndio sababu ambayo kwamba imempelekea kutoka katika tumbo la chewa kama yule. Mwenyezi Mungu anasema lau kama si miongoni, hakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kuleta adhkar, tasbih, istighfar, basi engeliketi katika tumbo la tewa mpaka siku watu watakapofufuliwa. Angalia siri ya istighfar, ikhwata al-iman wal Islam. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili ambayo kwamba lau tutashikamana nayo kisawasawa na itakuwa ndio ada yetu katika maisha yetu, sabahan wa masaa, basi Mwenyezi Mungu atatupatia riziki bila ya sisi kutarajia. Ikhwata al-imani wal Islam, hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni gani? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sababu ya tatu ni atawakkuli ala Allah, atawakkulu ala Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrih. Angalia waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba anamuahidi mja kama huyu mwenye kutawakkal. Na tukiangaliza kwamba ahadi zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazichukua katika juu ya waja wake, basi kwanza ametanguliza sharti. Mwanzo kabisa ametanguliza sharti kwamba lazima huwezi kulipata hili, sharti ufanye hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri, yoyote ambaye kwamba atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza katika kila jambo ambalo kwamba atalifanya na atalipata katika maisha yake ya dunia. Inna Allaha balighu amri, hakika hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopitisha jambo lake. Ikhwata al-iman wal Islam, tuelewe ya kwamba kutawakkal ni kufungamana na kila jambo ambalo kwamba linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutegemea kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulipa. Kufanya kazi kunahitajia tawakkal, kuswali kunahitajia tawakkal, pia katika miamalati yote ambayo kwamba ni ya kihalali inahitajia tawakkul. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, lau annakum tatawakkaluna haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Angalia waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatufananisha imani zetu na imani za ndege. Lau kama nyinyi mutatawakkal, haki ya kutawakkal, mtamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila jambo, basi Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la razaqakum kama yarzuqu tayra, Allah Subhanahu wa Ta'ala ende waruzukuni kama vile namna ambavyo kwamba anamruzuku ndege. Ikhwata al-iman wal Islam, tumwangalieni huyu ndege ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu na sifa hii. Ukiangalia ndege ni kiumbe dhaifu, kiumbe ambacho kwamba hakina nguvu yoyote ya kujitafutia riziki, lakini kwa sababu ya iman na tawakkal na kutegemea kwamba mwenye kutoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anatoka katika kiota chake asubuhi hali ya kuwa matumbo yamesinyana, ana njaa, lakini wataruhu bitana, anarudi jioni hali ya kuwa matumbo yake yamekunjuka, ameshiba, na wala alikuwa hatarajii kwamba mimi riziki yangu nitaenda kwenda kuipata sehemu fulani. Huu ndo waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ikhwata al-iman wal Islam, kadhalika tawakkul inatokana na kufanya kazi. Isiwe wewe umeketi nyumbani, umeketi msikitini, unategemea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki yako akuletee nyumbani ama riziki yako akuletee msikitini. Hii haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutegemee kwake yeye, hali ya kuwa tunafanya bidii ya kufanya kazi. Wewe ukishafungua biashara yako, ukishafungua duka asubuhi, wewe mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yoyote utakayokuifanya katika maisha yako, basi baada ya kushaifanya kazi ile, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye muamuzi na ndiye mwenye kutoa riziki. Kwa hiyo hii ndio sababu ya tatu, ikhwatal iman wal Islam, ambayo kwamba lau tutashikamana nayo basi tutafaulu katika maisha yetu ya dunia, lakini pia na maisha yetu ya kiakhera. Ikhwatal iman wal Islam, sababu ya nne ambayo kwamba ni moja katika asbabi kuu za kupelekea mwanadamu kufaulu katika maisha yake, lakini pia na kupata riziki yake ya halali katika ulimwengu huu tulionao ni asayu litalabi rizqi, ni kuenda mbio, kuhangaika katika kuitafuta riziki.
Siku zote aliyeketi na aliyetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, hawa ni watu wawili tofauti. Wala mtu asidai kwamba mimi namtegemea Allah, sifanyi kazi yoyote, sifanyi kazi yoyote. Sayyidina Umar, kama sikosei, siku moja aliingia msikitini akawapata watu wamekaa msikitini, akawauliza, munani nyinyi? Mbona kila wakati nyinyi mko msikitini, wenzenu wanatoka kwenda kufanya kazi kadha wa kadha, lakini nyinyi kila time mko msikitini? Wale jamaa wakamjibu Sayyidina Umar wakamwambia kwamba nahnu natawakkaluna ala Allah, sisi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tunaamini kwamba yeye ndiye mwenye kugawanya riziki, na kama ameshatupangia kwamba tupate, basi riziki yetu itatufikia hapa hapa tulipo, wala sisi hatuna papara. Sayyidina Umar akachukua boka akawatandika, tokeni ukatafute riziki, tokeni mukatafute riziki. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba riziki haiji kwa kulala wala kuketi, tofahamiana, mpaka mtu ajisumbue, ajalie asbabu, kama ni kazi yoyote ile ambayo kwamba ataifanya, atoke asubuhi akafanye kazi, kisha panapobakia amwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio sababu ya nne ambayo kwamba sisi lau tutashikamana nayo, basi itatupelekea kufaulu katika maisha yetu ya dunia na akhera. Sababu ya tano, ikhwata al-iman wal islam, ambayo kwamba ndiyo sababu kubwa zaidi ni silatu rahim. Silatu rahim, ikhwata al-iman wal islam, katika mujtamaa wetu imeenda kukosekana. Huyu anamkata huyu, huyu hataki kusema na huyu, huyu anagombana na huyu, huyu haelewani na huyu, ili mradi ni mtafaruku katika jamii. Hakuna mtu ambaye kwamba anaelewana na mwenzake, na hii ni jambo ambalo kwamba kumekosekana baina ya watu hawa ama baina ya mujtamaa wetu kama huu, silatu rahim, kuunganisha uzao. Muislamu anathubutu na kusema wewe si ndugu yangu, hutokani na mama yangu wala baba yako. Licha ya kuwa hatokani na baba yako na mama yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kishasema kwamba innamal muslimuna ikhwa. Wewe wataka nini tena zaidi? Na watu wengi tunafahamu kwamba mtu ili awe ndugu yake mtu mpaka iwe wamezalikana baba mmoja mama mmoja, ama iwe ni makazi hivyo. Lakini kinyume na hivyo hatufahamu kwamba Muislamu kwa Muislamu ni ndugu, na Mwenyezi Mungu asema innamal muslimuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu lilmu'min an yahjura akahu fawqa thalathati ayyam. Leo kuna watu tangia walipokosekana miaka imekatika na miezi imekatika, mpaka leo hii wako hai na hawakuna siku moja mwenzake amemtolea salamu mwenzake. Hakuna mtu amemtolea salamu mwenzake. Huyu hamsemeshi huyu, wala huyu hataki kumjibu huyu. Hii ni hasara ambayo kwamba ikhwata al-iman wal islam itatupelekea sisi kutopata riziki na kutofaulu katika maisha yetu ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali kwa mu'min, hai halali kwa mu'min kumgura ndugu yake fauqa thalathati ayyam. Angalia, fauqa thalathati ayyam, zaidi ya siku tatu. Kaif wewe ambaye kwamba unakaa na msongo na chuki na ndugu yako mwaka mzima, hamsemi, humwitikii salamu wala humjibu lolote, kila analokuongelesha wewe inakuwa ni mwenye hasira na mwenye kutakabari juu yake. Ni hasara gani ambayo kwamba utaipata mja wewe? Bali itakuwa uko katika haram, kwa sababu ikiwa siku tatu tu mumin haifai kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, kaifa wewe kwamba unakaa miaka nenda miaka rudi? Na tena hawa ni Waislamu ambao kwamba ni khamsu salawati, kila wakati wako misikitini, kila wakati wanaleta adhkar, kila wakati wanamswalia Mtume, na wanapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani ndio kwanza ambao kwamba wanafunga na wanatasadaka katika mwezi wa Ramadhani. Lakini hili la wao kusemezana kwao limekuwa ni zito, na hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atatia sulhu baina yao ili waelewane. Lilasafi shadid, ukiangalia watu ambao kwamba wamefanya mambo haya ni viongozi wetu ambao kwamba tunawategemea. Utamkuta kiongozi fulani hasemezani na mwanafunzi wake ama Kiongozi fulani hasemezani na wafanyakazi wake, na huyu ni mtu ambaye kwamba anaitambua dini vizuri sana. Hakuna mwenye kutoa mawaidha yenye kuathiri nyoyo za watu kama yeye. Hakuna mwenye kusoma Qur'ani na sauti nzuri kama yeye. Lakini jambo la kuunga koo na jambo la kusuluhishwa halitaki. Kwa hiyo ikhwata al-iman wal Islam, tufahamu ya kwamba moja katika sababu ambazo kwamba lao tutashikamana nazo katika maisha ya dunia na tutafaulu, basi ni silatur rahim. Tuwe na ushikamano katika familia zetu, wala tusikatane. Sote ni watoto wa baba mmoja na sote tumeumba kutokamana na jinsia mbili, wanaume wanawake. Pia sote tutarejea kwa muumba mmoja. Hakuna mtu ambaye kwamba atarejea kwa Mungu wake tofauti. Tutakwenda kujibu nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lau utaondoka hapa hali ya kuwa husemi na mwenzako, umejiandalia jibu gani la kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu ya sita, ikhwata al-iman wal Islam, ambayo kwamba itampelekea mtu kufaulu katika maisha yake ya dunia na akhera ni al-infaq. Na hapa ndipo penye mashaka makubwa sana. Na al-infaq hawakuchaguliwa watu maalumu, haijakuwa ni haswa kwa watu maalumu kwamba hawa ndio wanastahiki kutoa, la hasha wakalla. Al-infaq inamlazimu kwa kila mu'min Muislamu, iwe ameneemeshwa, alichoneemeshwa ni kingi au ni kidogo, lazima atoe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in shakartum la azidannakum, pindiponi pale mkinishukuru wakati wa kuwa mimi nimewaneemesha, basi la azidannakum, nitakuzidishieni. Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa kwa kile ambacho kwamba amekuneemesha. Ikhwata al-imani wal Islam, ni wangapi ambao kwamba tumepatiwa mali? Ni wangapi ambao kwamba wana uwezo wa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hili wameenda kulisahau na wakayapa kipaumbele yale yao ya kidunia na wakasahau yao ya kiakhera. Kuna misikiti ambayo kwamba yahitajia usaidizi, kuna misikiti ambayo kwamba inajengwa imekwama njiani, kuna mchango unahitajika unaotoka kwa Waislamu, lakini Waislamu hili hawalitambui. Mtu anatengeneza jengo lake la nyumba, anaijenga familia yake, kama ni nyumba atie tiles, gypsum, bodi, ili mradi muonekano wake katika jamii uwe mzuri na uonekani watoto wake wako katika hali nzuri, lakini nyuma hajui kwamba kuna masuhulia, kuna msikiti wahitajia bati, kuna msikiti unahitajia zulia, kuna msikiti unahitajia tiles, kuna msikiti unahitajia maji, lakini yote haya ameenda kuyasahau. Lakini pia katika masala ya infaq, ikhwata al-iman wal Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amechukua wadi, amechukua ahadi juu ya waja wake. Anasemaje? Anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wallahu khairur raziqin. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote kile ambacho kwamba mutakitanguliza kwa ajili yangu, chochote kile ambacho kwamba mutakitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min shay'i, kitu chochote kile ambacho kwamba kitatengeneza maslahi sehemu fulani, ima iwe ni msikiti ama ni madarasa, basi fahuwa yukhlifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu kama huyu mimi nitampatia badali ya kile alichokitoa. Fahuwa yukhlifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia badali upate zaidi ya kile ambacho kwamba umekitoa. Na hii ndio maana ya aya inayosema la in shakartum la azidannakum, kwamba wewe umepata kidogo kidogo kile, unao uwezo wa kumsaidia fulani ama unao uwezo wa kuchangia sehemu fulani, basi changia pale, itakuwa na wewe umeingia katika waliomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ulichokitoa, basi hatakuwa cha mtupu, bali atakupatia badala yake. Ikhwata al-iman wal Islam, hii ni sababu ya sita ambayo kwamba lau tutashikamana nayo basi tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia kadhalika na ya kiakhera, na pia tutapata wasaa wa riziki zetu wakati tutakapokuwa tunafanya kazi, Tutaona nataiji za kazi kama zile. Lakini leo mtu anatoka asubuhi anarudi saa 12, na huyu inasemekana ama ametoka katika familia yake ameenda kufanya kazi ama ameenda kutafuta, lakini lilasafi shadidi, masikitiko ni kwamba anarudi saa 12, hakuna chochote ambacho kwamba amekipata katika kazi hili. Unafikiri ni mambo gani ambayo kwamba yamesababisha na yamepelekea huyu kutorudi na kitu chochote kitu cha kuisaidia familia yake? Tumeenda kuachana na hizi asbabu ambazo kwamba ulama wamezitaja, na lau mtu atashikamana na moja tu katika hizi, basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi juu ya mja kama huyu, hatomuacha patupu, bali atamruzuku kwa ile riziki ambayo kwamba yeye hakuitarajia kuipata. Ikhwata al-imani wal-Islam, familia zimeharibika kwa sababu ya pesa, kadhalika jamii zimeharibika kwa sababu ya pesa. Na pesa kama hizi ambazo kwamba zimevuruga mambo kama haya hazileti natija yoyote katika maisha ya mwanadamu. Kikubwa kinazoleta ni vurugu na uchonganifu baina ya hawa na hawa, lakini hakuna nataji zozote ambazo kwamba zinapatikana. Hebu wewe toa 10,000 yako uwekeze katika akaunti yako ya kesho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho uone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusahau, hatakusahau. Lakini tunadanganywa na dunia, tunadanganywa na dunia. Mtu anawekeza katika akaunti yake ya dunia, lakini hataki kuwekeza katika akaunti yake ya akhera. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba lazima tushikamane nalo, ikhwatal iman wal Islam. Kadhalika jambo lingine, jambo la nane kama sikusei, ni al-adhkar. Al-adhkar ikhwatal iman wal Islam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumtaje asubuhi na jioni. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Adhikru lillah haina ukomo wala haina wakati maalum. Ni hasara kwa Muislamu ambaye kwamba amepambaukiwa asubuhi hali ya kuwa ako na afya yake timamu na anao uwezo wa kuzungumza, ikampita siku ile nzima bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe unalalamikia kwamba sijui uchumi umekuwa mgumu, Ruto sijui kadha wa kadha. La hasha wa kalla, si masala ya Ruto, ni sisi ambavyo kwamba nafsi zetu zinatupeleka. Hebu shikamana na haya mambo uone kama hutofaulu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, makhraja utayapata popote pale ambapo kwamba utadhikika katika maisha yako, popote pale. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tushikamaneni na haya mambo ili tuweze kufaulu, ikhwatal iman wal Islam. Kwa kumalizia, nitatoa hadithi moja ambayo kwamba kila mmoja wenu yatakaniwa aifanyie kazi hadithi kama hii. Tunaiona ni hadithi ndogo na imezoeleka, lakini utendakazi wake ni mkubwa sana lau mtu ataifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi al-Qudsi, unfiq anfiq unfiq alaika. Mwenyezi Mungu anasema kwamba toweni, toweni na mimi nitawapa badala yake. Na hasatan mwanadamu, kama uko na fursa na uko na uwezo wa kutoa, patiliza katika maisha yako ya dunia, kwa sababu kuna wakati wewe utatamani upewe dakika moja tu, dakika moja tu, wacha lisaa wala si dakika moja tu, urejeshwe hapa uje utangulize mema, ili uwe miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kufaulu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kalla innaha kalimatun huwa qailun, huwezi wewe ulipatiwa wakati, time ulikuwa uko nayo na uwezo ulikuwa uko nao, lakini ukazembea, hukutaka kuyajua haya mpaka pale roho yako ishafika kwenye gorongo. Sasa ndo unatamani laitani ningefanya kadha wa kadha ili niwe mtu fulani, laitani ningefanya kadha wa kadha ili niwe miongoni mwa watu fulani. Lakini siku zote majuto hayawezi kuregesha kitu ambacho kwamba kimepotea, kitu kimeenda, na kwa kujuta kwako usifikiri kwamba kitarejea kile kitu. Kwa haya machache, ikiwa nimepata ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa nimekosa pia.
Kunao mashekhe na asatidha watanirekebisha. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.